Kumekuwa na vitendo vya ukatili wa kijinsia kwenye ofisi zetu, na hata hapa Kilolo kuna taarifa ambazo ninazo bado nazifanyia kazi. Kwa hiyo wakuu wa idara mlioko hapa, simamieni division zenu vizuri na mhakikishe mnapinga vitendo hivyo vya ukatili. Tupinge vitendo hivyo, na yule anayefanya sasa, hii ni message, nendeni mtazungumza huko kwenye division zenu, kwenye idara zenu. Nenda mkazungumze kwenye idara zote, kwa elimu, afya, wapi, zungumzeni. Nitakaposikia kwamba kuna haya mambo tena yanaendelea, wahusika nitawaita straightforward, na nikipata huo ushahidi wa kujiridhisha nitakuita, labda sijui nitaanza kwanza kukuonya, sijui nitafanyaje. Lakini kama kuna mtu anafanya hivyo, kuanzia leo aache. Siku ya siku nikija nikianza kuchukua hatua, nitakuita mimi ofisini kwangu. Ukija pale patachimbika, utakuwa utufai. Tukiona namna gani tukuondoa hapa, nasema huyu hatufai hapa, mpelekeni kwingine huko, kama kuna jamii ya watu ambao hawajastaarabika. Kwa hiyo tusitumie vibaya nafasi tulizonazo. Ni dhamana umepewa, tutumie vizuri.
Kwenye swala hili la ukatili wa kijinsia na watoto kuna changamoto ambazo tunakumbana nazo, nyingi zimeelezwa na afisa maendeleo. Nitatoa tu mbili ambazo ni baadhi ya watendaji na wanafamilia wamekuwa wakifanya mijadala ya swala hili kabla hajafika sehemu husika. Kufanya hivi inakuwa haipendezi sana, lakini wahanga wamekuwa wakikwepa au hawatoi ushirikiano. Mara nyingi wamekuwa wanaeleza uongo au baada ya majadiliano kule kwenye familia wanarudi wanatani hostile, wanazungumza kinyume na kile alichoeleza mwanzo. Matokeo yake tunakuwa hatupati mafanikio mazuri.
Mfano, mtu yeyote ambaye ni mzinifu ambaye hajaoa, kisheria ya Kiislamu huyo anatakiwa apigwe bakora 100, alafu pia ahamishwe eneo hilo. Kuna mazingatio. Kwa kuwa umekaa eneo la Kilolo mathalan kwa muda mrefu, ukaadhibiwa kwa kupigwa bakora 100, alafu ukapelekwa mathalan sehemu nyingine kwa muda wa mwaka mmoja, ukifika kule utajirekebisha tabia, maana yule wa kule tayari ameshatoa taarifa, huyu ni mzinifu, tumemfanya hivi, kwa hiyo tunamleta huko ugenini akae. Kwa hiyo vitendo hivi vingetokomea. Lakini pia kwa wanandoa, yeyote ambaye ni mwanandoa ametokea amezini na mtu, ukisema kuzini nadhani tunafahamu, na asiyekuwa mkewe, hukumu yake ni kupigwa mawe mpaka kufa. Hivi kila mwanandoa angechunga ndoa yake, lakini pia kwa kuheshimu mwanamke inapotokea mume na mke wamehitalifiana au wametofautiana katika kujua huyu mtoto je, ni wa kwake baba au si wa kwake, ile kisheria tunasema ni hukumu, yani pale mwanamume amemkosea mkewe, hii inaitwa hadul kadhfi, yani hukumu ya matusi. Mwanamume amemtukana mwanamke kwamba amezini, yani anamsingizia kwamba huyu mtoto uliyempata na hisi sio wa kwangu. Hizi kesi ziko nyingi. Kwa hiyo kwa kumlinda mwanamke, basi sheria ya Kiislamu inasema mtu huyu kama hana ushahidi apigwe bakora 40, huyu mume. Kwa nini amsingizie huyu mkewe na kati siku zote ana yeye?
Katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili mstari wa 18 Biblia inasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Lile neno msaidizi wengi wanachukulia kama mwanamke katika ndoa ni msaidizi. Kwa kama anachukuliwa msaidizi, kwa msaidizi anaweza akatendewa kitu chochote kile, aidha akaondoka au akabaki katika nyumba. Kumbe katika tafsiri halisi ya Kibiblia, msaidizi ni mtu ambaye katika maandiko sasa, tafsiri ya Kibiblia ni mtu ambaye anashibisha mapungufu katika maisha ya ndoa. Ni mtu ambaye anajaziliza mapungufu ya mume katika maisha ya ndoa, ila sio msaidizi kama vile wanavyotafsiria. Kwa hiyo wengine wanatendewa ukatili kwa sababu wanachukuliwa tu kama wasaidizi. Kwa hiyo hawachukuliwi kama ni watu katika maisha ya ndoa au ni wasaidizi katika maisha yao ya ndoa.
Wa kike anapita mbele ya baba yake, amevaa nguo ambazo zinashawishi mzee ghafla asisimke kufuatana na mavazi aliyovaa. Na watoto wa kike wana maumbile tofauti na vijana wa kiume. Mama amesafiri, ameenda Mbeya, ameenda Dar es Salaam. Baba ana siku 3, ana siku 4, anaingia kufanya kitendo cha kumbaka. Na vibaya kabisa, mmeona hapa watoto wa kike au vijana wa kike sasa hivi sio waaminifu, sio wa kweli, sio watii. Anabaki nalo moyoni, kabakwa na baba. Siku ya siku mama anagundua binti mjamzito, kwenda kwa daktari kupima, kitoto kinazaliwa copyright na yeye, lakini kumbe ni kitoto cha baba yake.